Miongoni mwa sababu kubwa sana inayowafanya watu wengi washindwe kufanikiwa katika biashara au wasipate matokeo makubwa katika kazi wanazozifanya ni kukosea kuchagua biashara za kufanya. Watu wengi wanafanya vitu ambavyo hawakustahili kufanya. Watu wengi ni samaki walitakiwa wawe majini, wanalazimisha kupanda miti kama nyani. Watu wengine ni ndege walitakiwa wawe angani, wanalazimisha kuogelea kama samaki. Kwa mfano huu utakuwa umeelewa kwamba sio kila kitu au kila biashara umeumbiwa kuifanya. Kwa moja kati ya swali la msingi la kujiuliza, nimeumbwa kufanya biashara ya aina gani? Katika siku ya leo kupitia chaneli yangu hii ya Victor Mwambene, ninaenda kukuelekeza vigezo vya kuzingatia unapochagua biashara sahihi ya kufanya. Ni vitu gani unatakiwa uviangalie ili uchague biashara ambayo itaenda kukufanikisha na kukupa matokeo makubwa. Utakuwa unatumia fedha kidogo, muda kidogo, nguvu kidogo, lakini matokeo yatakuwa makubwa. Sababu kubwa kwa nini watu wengi hawapati matokeo makubwa katika kile wanachokifanya ni kwa sababu walikukosea kuchagua biashara ya kufanya. Karibu sana bwana katika channel yangu hii ya Victor Mwambene. Mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa masuala ya fedha pamoja na biashara. Ni mwandishi wa vitabu vitatu. Kitabu changu cha kwanza kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Kitabu changu cha pili kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara, na kitabu changu cha tatu kinaitwa Nguvu ya Kujua, kinaelezea mambo 16 unayopaswa kuyajua ili ufanikiwe katika maisha yako. Kama nilivyokuambia hapo awali, miongoni mwa vitu vinavyowakwamisha watu wengi kufanikiwa katika biashara ni kufanya biashara ambayo hakustahili kuifanya. Mungu alivyokuleta hapa duniani aliona kuna changamoto ambayo bila uwepo wako wewe hiyo changamoto haiwezi kutatuliwa. Kwa hiyo alikuleta hapa duniani kama sehemu ya kusaidia watu wengine, na katika kusaidia watu wengine, katika kutatua matatizo ya watu, ndivyo ambavyo wewe unatengeneza pesa. Sasa kuna wengine wameumbwa kutengeneza pesa kupitia afya, wamelazimisha kutengeneza pesa kupitia mziki. Kuna wengine wameumbwa kutengeneza pesa kupitia elimu kama mimi, wamelazimisha kutengeneza pesa kupitia masuala ya fashion na masuala ya nguo. Kwa lazima ujiulize wewe umeumbwa kwenye eneo gani ambalo ukilifanyia kazi litakupa matokeo makubwa katika maisha yako. Moja kati ya vitu ambavyo mimi ninajivunia kuwa mimi ni kujua nimekuja kufanya nini duniani. Najivunia kujua biashara sahihi ya mimi kuzifanya. Kuna biashara ambazo nimejua nazifanya sasa, kuna zingine nitazifanya baada ya miaka 5, kuna zingine nitakuja kuzifanya baada ya miaka 20. Kwa lazima ujue na ujitambue biashara sahihi ambazo zinaendana na wewe. Sasa katika siku ya leo katika YouTube channel yangu hii nitaenda kuelekeza somo la muhimu sana. Kwa kifupi nitakuelekeza vigezo vikubwa vinne vya kuzingatia unapochagua biashara ya kufanya. Kumbuka, biashara iliyomlipa mtu fulani haimaanishi kwamba na wewe itakulipa. Katika kila biashara kuna mtu ambaye anamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo biashara na kuna mtu ambaye hataki hata kuisikia hiyo biashara. Mtu asikwambie bwana kilimo cha matikiti kinalipa na wewe ukaenda. Biashara iliyolipa mtu fulani kwako inaweza kukutia hasara. Sasa kuna vigezo vinne ambavyo nimekuandalia katika siku ya leo. Ukitaka kujifunza kwa kirefu jinsi ya kuchagua biashara sahihi ya kufanya, pata nakala ya kitabu changu cha Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Kigezo cha kwanza cha kuzingatia unapochagua biashara ya kufanya ni kigezo cha passion au interest. Unachagua biashara ya kufanya kwa kuangalia vitu unavyovipenda kwa dhati ya moyo wako. Kwenye maisha kila mtu ana vitu anavyovipenda kuvisikiliza, kila mtu ana vitu anavyovipenda kuvitazama, kila mtu ana vitu anavyovipenda kuvifanya, kila mtu ana vitu anavyovipenda kuwaona watu wengine wakifanya. Je, wewe passion yako ni nini kwenye maisha? Mwingine passion yake ni mziki, akiimba tu anajisikia la kuimba. Mwingine passion yake ni kufundisha kama mimi. Yaani ana shauku yake iko kwenye kufundisha watu wengine. Mwingine shauku yake ipo katika mifugo. Yaani akiwa anafuga, akiwaonya wanyama anajisikia vizuri sana. Mwingine shauku yake iko kwenye watoto. Yaani akimuona tu mtoto anajisikia kumshika, kumrusharusha juu. Kila mtu ana shauku yake. Mwingine passion yake iko kwenye filamu. Yaani kila siku lazima aangalie movie, tamthilia. Haiwezi kupita siku hajaangalia movie. Anajua wasanii mbalimbali Tanzania, anafuatilia wasanii wa ndani na wa nje ya nchi. Kwa passion yake iko huko. Kwa hiyo jiulize wewe passion yako iko wapi? Kama unapenda sana michezo, unaweza kufanya biashara kwa kuzingatia kupenda kwako michezo. Unaweza kufanya biashara ya kuuza vifaa vya michezo. Unaweza kufanya biashara ya kufungua vituo vya watu kuchezea na vitu kama hivyo hapo. Kama unapenda sana watoto, unaweza kufanya biashara zinazoendana na watoto. Biashara ya kuuza nguo za watoto, kuuza lishe za watoto, au biashara ya kuuza vitu vya kuchezea watoto, au biashara ya Kuwa na daycare au kuwa na primary school na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo hapa kwenye hii kigezo cha kwanza unaamua kufanya biashara kwa kuangalia unapenda vitu vya aina gani. Kuna mwingine anapenda sana wanyama, anapenda sana kufuga. Kwa hiyo unafuga wanyama unawauza, unafuga kuku unauza, unafuga ng'ombe unawauza. Kuna mwingine anapenda sana kujifunza kama mimi. Kwa hiyo mimi ninayependa kujifunza nauza ule ujuzi, nauza maarifa. Nauza maarifa kupitia seminar, watu wananialika kufundisha watu na nalipwa pesa. Lakini pia nauza vitabu ambavyo nimeviandika kutokana na kupenda kwangu kujifunza. Kwa hiyo kila mtu ana vitu anavyovipenda kuvitazama, kuvifuatilia na vitu anavyovipenda kuvifanya. Jiulize, nakupa assignment hapa, andika vitu 10 unavyovipenda, unapenda kuvitazama, unapenda kuvifuatilia, unapenda kuwaona watu wengine wakifanya. Andika hivyo vitu 10. Kwa mfano mimi baadhi ya vitu ninavyovipenda sana, napenda kujifunza, napenda kusoma vitabu, napenda kuangalia movie, tamthilia, yani napenda. Hakuna siku inapita mimi sijaangalia movie. Kwa hiyo nimeandika vitu vyangu. Sio kila unachokipenda unaweza kukitumia kufanya biashara. Ili lazima ulielewe. Ili ufanye biashara lazima kitu uwe unakipenda, sio tu unakipenda uwe unakiweza. Unaweza kuwa unapenda sana mziki lakini huwezi ukatengeneza mziki kwa namna yoyote. Kama unapenda sana mziki unaweza ukawa ni mwimbaji wa mziki, ufanye biashara ya kuimba mziki kama Diamond Platnumz, au unaweza ukawa producer wa mziki kama ma producer wa Tanzania, ukawa mzalishaji wa mziki. Lakini pia sio lazima uwe mwimbaji, sio lazima uwe producer. Unaweza ukawa ni video editor, wale watengenezaji wa zile video, madirector wa video kama wakina Skana na wengine mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ni namna ambavyo unaweza kutumia kile unachokipenda. Kuna mwingine anapenda sana masuala ya kuna mwingine anapenda sana masuala ya nguo na mitindo, fashion. Unaweza ukauza duka la nguo na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo jitafakari, unapenda vitu gani? Alafu angalia kwenye vile unavyovipenda, kuna baadhi yavyo unaweza kuvitumia kuanzisha biashara na kukuza. Kumbuka lazima ufanye biashara unayoipenda. Kama unafanya biashara ambayo hauipendi, ifanye kwa muda, uwe na malengo ya kuifanya labda kwa miaka 3, 4, 5. Usifanye kitu usichokipenda siku zote za maisha yako, kwa sababu hutakuwa mkubwa na hutafanikiwa. Tunatakiwa tufanye biashara tunayoipenda, kwa sababu katika kila biashara utakayoichagua utakutana na changamoto. Kwa kitu pekee kitakachokufanya uendelee kuifanya hiyo biashara ni kama unaipenda. Usipoipenda biashara, ukutana na changamoto kidogo, utaacha kuifanya. Sisi tumeelewana hapo eh? Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kujifunza kuhusiana na passion na interest katika kuchagua biashara ya kufanya. Lakini kubwa tu elewa kwamba unatakiwa ufanye biashara ya kitu unachokipenda kwa dhati ya moyo wako. Kitu unachokipenda, biashara unayoipenda ndio biashara ambayo hata upate hasara hautaacha kuifanya. Biashara unayoipenda ile biashara ambayo uko tayari wakati mwingine, kama ni huduma, uko tayari hata kuitoa bure wakati mwingine. Sisi tumeelewa? Ukifanya unachokipenda utawapenda wateja wako automatically, utajikuta una customer care nzuri. Ukifanya unachokipenda utajikuta unawapenda wafanyakazi wako, utawajali wafanyakazi wako na vitu kama hivyo hapo. Utajikuta pia ni mbunifu automatically, utakuwa na shauku ya kujifunza na kukua katika ile biashara unaifanya. So hicho ni kigezo cha kwanza cha kuzingatia unapofanya biashara, ni kigezo cha passion au interest. Ni kigezo kikubwa sana. Kigezo cha pili cha kuzingatia unapochagua biashara ya kufanya ni talent au kipaji au uwezo. Sisi tumeelewana hapo eh? Sasa kwenye maisha lazima uelewe kwamba kila mtu ni gifted katika eneo moja ama nyingine. Kila mtu amejaliwa, amebarikiwa katika eneo moja ama nyingine. Kila mtu kwenye maisha ana eneo lake la kutawala na kujidai. Narudia tena, kwenye maisha kila mtu ana eneo lake la kutawala na kujidai. Kuna wengine eneo lao la kutawala na kujidai ni kwenye mziki, akiimba lazima tu usikilize nyimbo zake na yeye ndo anaongoza kwa show. Kuna mwingine eneo lake la kutawala ni kupitia uandishi wa vitabu, yani yeye ndo the best seller kwenye masuala ya vitabu. Kuna mwingine eneo lake la kutawala ni kupitia maeneo ya afya, ni daktari bora sana na hospitali nzuri. Mwingine eneo lake la kutawala kwenye masuala ya shule, ana shule za kutosha. Mwingine eneo lake la kutawala ni kupitia biashara ya nguo, mtu kama Vunja Bei. Mwingine eneo lake la kutawala ni kwenye eneo la filamu, mtu kama Lamata wa Jua Kali. Kwa hiyo lazima ujiulize wewe eneo lako la kutawala na kujidai ni eneo lipi? Mwingine ni kwenye eneo la media kama ya Kusaga. Kusaga anamiliki media nyingi hapa Tanzania ikiwemo Clouds ambayo ni moja kati ya media kubwa. Lakini mwingine eneo lake la kutawala pia ni kama brother yangu mimi Sky hapa, ni moja ana chombo chake cha habari kinaitwa Simulizi na Sauti, ni moja kati ya vyombo vitano Tanzania vikubwa vinavyofuatiliwa na watu wengi. Kwa kwenye maisha kila mtu ana eneo lake la kutawala, linaweza likawa ni kwenye huduma au linaweza likawa kwenye bidhaa. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo jiulize eneo lako wewe la kutawala ni lipi? Mimi hapa ninayeongea na wewe hapa, eneo langu la kutawala ni eneo la elimu, elimu ya masuala ya fedha na biashara. Sisi tumeelewana eh? Kwa hiyo katika lile eneo lako unaweza ukachagua biashara ya kufanya kwa kuzingatia kipaji au uwezo ulionao. Kila mtu ana kipaji, sio kwa sababu haujakigundua kipaji chako ukazani hauna. Kama una kipaji cha masuala ya utangazaji, unaweza kufungua chombo chako cha habari kama kaka yangu Sky. Kama una kipaji cha kufundisha, unaweza ukafungua Ukafundisha watu masuala ya fedha, ukafundisha watu masuala ya biashara kama mimi, au unaweza ukafundisha watu matumizi ya mitandao ya kijamii kibiashara, au unaweza ukafundisha watu kilimo hivyo. Lakini pia kama una kipaji cha masuala ya let's say masuala ya uigizaji, unaweza ukatengeneza filamu zako ukawa mwigizaji ukapata pesa ukaziuza kule Azam kwenye sinema zetu au ukaziuza DSTV. Kwa hiyo angalia una kipaji gani, nafanya biashara kwa kuzingatia kipaji. Kuna mwingine ana kipaji cha nguo. Yaani yeye kila nguo akivaa lazima impendeze, ana muonekano wa nguo. Fanya biashara za kuuza nguo, utafanikiwa zaidi. Sisi tumeelewana hapo eh? Mwingine ana kipaji cha ufugaji, yaani akifuga mifugo haifi, anajua namna bora ya kufuga. Fanya biashara za kufuga na kuuza. Mwingine ana kipaji cha kilimo. Kipaji sio vile tu maarufu kuimba, kuigiza, kuchora. Kipaji ni kitu chochote ambacho unaweza ukafanya vizuri kuliko watu wengine. Mwingine ana kipaji cha mapishi. Wote tunaweza tukapika hapa, lakini akipika yeye kinanukia zaidi, viungo ni vile vile, akipika chakula kinakuwa kitamu zaidi. Kwa huyu kipaji chake kiko kwenye mapishi. Mwingine kipaji chake kiko kwenye usafi, ana uwezo mzuri sana kufanya usafi. Anatakiwa afungue kampuni ya kufanya usafi, sio watoto wanataka kufanya usafi. Au anatakiwa afungue kampuni ya chakula. Kama una kipaji cha kupika, fungua mgahawa au fungua kampuni ya catering. Sisi tumeelewana eh? Kwa kila mtu ana kipaji. Professor Howard Gardner kutoka chuo kikuu cha Harvard ameandika kitabu kinaitwa Frames of Mind, A Theory of Multiple Intelligence, au nadharia ya akili nyingi au uwezo mwingi. Kwamba profesa katika kitabu chake anasema kwamba kila mtu ana angalau aina mbili za uwezo au genius. Kwa na wewe una ugenius, sio kwa sababu hujagundua uwezo wako ukadhani hauna. Inawezekana wewe ni nyani, eneo lako la kutawala ni kwenye miti. Inawezekana wewe ni samaki, eneo lako la kutawala kwenye maji. Inawezekana wewe ni ndege, eneo lako la kutawala angani. Kuna watu wanashindwa kuwashinda washindani wao kwenye biashara kwa sababu wao ni ndege, eneo lao la kutawala ni angani, wanalazimisha kushindana na samaki kuogelea. Wengine eneo lao la kutawala, wao ni nyani, eneo lao la kutawala ni kwenye miti, wanalazimisha kupaa kama ndege. Kwa hiyo fanya biashara kwa kitu unachokiweza. Ukifanya biashara kinyume na uwezo wako utachoka haraka. Unaingia kazini asubuhi, mchana tu ushachoka. Kitu ambacho ni uwezo wako utafanya kwanza kwa ubora wa hali ya juu. Ukifanya kitu kinyume na uwezo wako hautakuwa na maajabu katika kile unachokifanya. Utafanya kitu katika namna ya kawaida ambayo wote tunaweza tukafanya. Kwa hiyo nadhani ili ufanikiwe, angalia uwezo katika biashara unayoifanya. Je, hii ni biashara ambayo inaendana na kipaji changu, inaendana na uwezo wangu, core competence yangu iko huku? Je, hii ni biashara ambayo iko kwenye eneo langu la kutawala na kujidai? Kama nilivyokutolea hapo hiyo mifano mbalimbali. Mimi nafanya biashara kuelimisha watu masuala ya fedha na biashara kwa sababu nina kipaji cha kufundisha. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana. Mwisho, kuhusiana na kwenye kufanya biashara kwa kuzingatia uwezo, na kukumbusha tu kwamba kuna namna mbalimbali unaweza kutambua uwezo wako. Namna mojawapo ya kutambua uwezo wako ni kuangalia vitu unavyovipenda. Namna nyingine ya kutambua uwezo wako ni kuangalia ni kitu gani ukikifanya muda mrefu hauchoki. Ni kitu gani ukikifanya watu wanakupongeza zaidi. Hiki kitabu changu cha Nguvu ya Kujua kinaeleza mambo mengi kuhusiana na uwezo na kuhusiana na kipaji na kufanya uwezo wako kuwa biashara. Yaani katika kitabu hiki utajua jinsi ya kubadili uwezo wa kipaji chako kuwa biashara. Tukija katika kigezo cha tatu kati ya vigezo vinne vya kuzingatia katika kufanya biashara ni kigezo cha skills au experience. Hapo unaamua kufanya biashara kwa kuzingatia ujuzi. Yaani hiki ni kigezo cha muhimu sana cha kuzingatia unapotaka kufanya biashara. Nikianza na skills. Kwenye skills kuna skills aina mbili, kuna soft skills na kuna hard skills. Unaweza kufanya biashara kupitia hard skills. Hard skills ni ule ujuzi mgumu ambao ndio unapatikana chuoni au ujuzi wa taaluma. Umesomea udaktari, unafungua hospitali yako. Umesomea ualimu, unafungua shule yako. Umesomea mambo ya habari, unafungua chombo chako cha habari. Kwa hapo unaamua kufanya biashara kwa kuzingatia hard skills. Umesomea pharmacy, masuala ya madawa, unafungua duka lako la dawa. Hiyo ni kufanya biashara kwa kuzingatia hard skills. Nikija kwenye kufanya biashara kwa kuzingatia soft skills. Kwa muda mrefu uliajiriwa kama mpishi, unaamua kufungua mgahawa wako wa chakula. Kama unajua masuala ya video editing, unaamua na kamera na masuala ya kamera, unaamua kuwa cameraman. Kama unajua masuala ya graphics designing, unaamua kutengeneza pesa kupitia kuwatengenezea watu poster na kuwafanyia designing mbalimbali. Kwa hiyo hii ni soft skills. Kwa hiyo unaweza kutengeneza pesa kupitia soft skills au kupitia hard skills. Kwa hapo unaangalia wewe una ujuzi gani, ndio unaamua kufanya biashara kwa kuzingatia huo ujuzi. Lakini nikija kwenye uzoefu ni kwamba unaangalia ni kitu gani ambacho umekuwa ukikifanya siku nyingi za maisha yako, unakijua vizuri, mtu hawezi kukudanganya. Unaamua kufanya biashara kwa kuzingatia hicho kitu. Kwa mfano, kama kwa miaka mingi uliajiriwa kama mpishi, unaweza ukafungua na wewe mgahawa wako.
Hichi ndo alichokifanya Colonel Sanders. Colonel Sanders mpaka anastaafu alikuwa ni maskini, akafanya mpaka jaribio la kutaka kujiua lakini likashindikana. Baadaye akajiuliza mimi ni kitu gani ambacho naweza vizuri? Akanunua ni kupika, kwa sababu yeye kwa miaka mingi aliajiriwa kama mpishi katika moja ya migahawa iliyoko Marekani. Akanunua kuku, akanunua na viungo mbalimbali, akachanganya, akaanza kuuza watu wa mtaa wakapenda, watu wa mji wake wakapenda, akaanzisha mgawa na mwisho wa siku mgawa wake ukasambaa nchi nzima Marekani na duniani kwa ujumla. Na migawa yake leo hii ni migawa ya pili kwa kusambaa duniani, inaitwa KFC. Hapa Tanzania iko sehemu mbalimbali, iko Morocco, iko Posta na sehemu nyingine. Huyu jamaa alitumia kigezo cha uzoefu katika kufanya biashara. Kwa hiyo wewe kama una uzoefu wa mifugo, fanya biashara kuhusiana na ufugaji. Kama una uzoefu wa shule, mambo ya school management, uliajiriwa kama mkuu wa shule, fungua shule yako, fungua daycare yako, fungua nursery school yako. Si tumeelewana hapo eh? Kama kwa miaka mingi uliajiriwa kwenye duka la kuuza, duka la nguo au duka la dawa, fanya biashara kuuza nguo, fanya biashara na wewe ya kuuza dawa. Hicho ni kigezo kingine. Ukifanya biashara kwa kuzingatia kigezo hiki cha skills au experience, itakuwa na urahisi mkubwa wa kufanikiwa kwa sababu unajua unachokifanya, hautakuwa rahisi kudanganywa. Hicho ni kigezo cha tatu cha kuzingatia unapofanya biashara. Kigezo cha nne na cha mwisho cha kukiangalia unapotaka kufanya biashara ni kigezo cha uhitaji, demand au need. Je, hicho unachotaka kwenda kukiuza watu wanakihitaji? Ndio unapenda biashara ya nguo. Je, watu wanahitaji nguo katika ile eneo hilo? Ndio unapenda biashara ya chakula, lakini katika hilo eneo je, watu wanahitaji huo mgahawa? Inawezekana watu kwenye hilo eneo hawahitaji mgahawa. Ndio unapenda biashara ya kuuza vitu vya watoto. Je, kwenye hilo eneo wazazi wako tayari kuwanunulia watoto wao vitu vya kuchezea? Kuna wazazi wengine wanaona ni kama upotezaji wa hela. Kwa lazima unapoamua kufanya biashara, fanya biashara ya kitu ambacho kinahitajika. Moja kati ya sababu ya kwa nini watu wengi wanahangaika kupata wateja ni kwa sababu waliuza kitu ambacho hakihitajiki. Kwa hiyo kabla hujaanzisha biashara, fanya utafiti wa soko kujua uhitaji uliopo wa bidhaa, huduma unaotaka kuwapelekea. Isiyo kawa uhitaji wa watu ni mkubwa, wewe unawapelekea watu kidogo, kitu kidogo. Isio kawa uhitaji wao ni mdogo sana, alafu wewe unaingiza mtaji mkubwa wa mamilioni, mabilioni, alafu mwisho wa siku unajikuta unaenda kupoteza mtaji wako. Kwa lazima uwe na unafanya market research na uwe na market intelligence, uwe na uelewa wa soko husika na ujue watu wanahitaji hiki kitu kwa kiasi gani. Usije ukawapelekea watu kitu ambacho hawahitaji, utahangaika sana kupata wateja. Asante sana mpaka kunisikiliza wakati huu. Leo nilikuwa nakuelekeza vigezo vikubwa vinne vya kuzingatia unapochagua biashara sahihi ya kufanya. Hivi vigezo vikuongoze kujua ni biashara gani ufanye na ipi usifanye. Kigezo cha kwanza, lazima ufanye kitu unachokipenda, na hii ndiyo muhimu zaidi, ili ukusudi usiwe ni mtu ambaye unajilalamisha lalamisha. Ukifanya kitu usichokipenda, hautawapenda wateja wako automatically, utakuwa na customer pia mbovu kwa sababu unauza usichokipenda, utajikuta hauwapendi pia hata wafanyakazi wako. Lakini pia ukiachia kufanya unachokipenda, pia fanya kitu unachokiweza. Yaani si tu ukipende, uwe una uwezo nacho, uwe una uwezo wa kufanya vizuri kuliko watu wengine. Kama ni unafanya biashara ya chakula, uwe una uwezo wa kupika chakula vizuri kuliko watu wengine. Kama ni biashara ya usafi, uwe ni mtu ambaye una uwezo wa kusafisha vizuri kuliko watu wengine. Kwa hiyo fanya kitu unachokipenda, lakini pia fanya kitu unachokiweza. Lakini tatu, fanya kitu ambacho unakijua au unakizoea au umeshakifanya kwa muda mrefu. Unaweza kuamua kufanya biashara kwa kuangalia tu kitu ambacho unakijua, mtu hawezi kukudanganya. Unajua in and out, unajua ABC za biashara husika. Lakini mwisho nimekwambia, pamoja na kufanya unachokipenda, lakini watu lazima wakihitaji. Hicho kitu unachokiuza lazima watu wakihitaji. Kama unachokiuza watu wakihitaji, hauwezi kufanikiwa kupata wateja. Na muhimu pia ni kwamba wakati mwingine unahitajika kufanya usichokipenda ili baadaye uje ukifanye unachokipenda. Kwa wakati mwingine unaweza ukaweka malengo kwamba mimi sipendi nguo, ila nitauza nguo kwa sababu tu watu wanazihitaji. Nitaziuza kwa miaka miwili kwa sababu nimeona ndio uhitaji upo wa nguo za mitumba labda, au nimeona uhitaji wa aina fulani ya mbegu watu wanazihitaji zaidi. Kwa hiyo nitafanya tu hii biashara kwa sababu watu wanazihitaji, lakini nitaifanya kwa miaka miwili mitatu, then baada ya miaka miwili mitatu au mitano nitahamia kwenye biashara ya ndoto yangu, labda biashara ya kuuza kamera au biashara ya hardware au biashara ya chakula na vitu kama hivyo hapo. Sasa ukitaka kujifunza mambo mengi kuhusu kuchagua biashara ya kufanya na kufanikiwa katika biashara, na kushauri upate kitabu changu hiki cha jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara. Kitabu hiki kitakueleza kila unachopaswa kukijua kuanzia kuanzisha mpaka kufanikisha biashara. Na muhimu zaidi, humu utajifunza mbinu za kuongeza mauzo na wateja katika biashara yako na jinsi ya kutangaza biashara yako. Kitabu hiki ni 30,000, lakini kwa sasa utakipata kwa ofa ya shilingi 20,000 tu. Na pia nina vitabu vingine viwili, na kitabu cha Kanuni 20 za Fedha kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Lakini pia nina kitabu kingine kinaitwa Nguvu ya Kujua, kinaelezea mambo 16 unaopaswa kuyajua ili ufanikiwe kwenye maisha yako. Vitabu vyote hivi ni 30,000 30,000, lakini ukinitafuta utavipata kwa ofa ya shilingi 20,000 kwa sasa. Nifuatilie zaidi kupitia mitandao yangu yote ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene. Kupata vitabu hivi na kwa mawasiliano zaidi tuwasiliane kwa namba zangu za simu zinazopita kwenye skrini hii, kwa namba zangu za simu hizo 0744126640. Ni follow kwenye mitandao yangu yote ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene. Usisahau kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Asante sana, hadi wakati mwingine.